Watu bado wanaendelea kuchimbua chimbua mambo na kusema kwamba design kama inavyoonekana Tanasha Donna Oketch bado ana hasira na Diamond Platnumz kuhusiana na kile kitendo ambacho Diamond Platnumz aliweza kumfanyia Tanasha tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2020 huko Kenya, kwamba alisusia performance kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hasira ambayo Tanasha Donna Oketch aliijenga kuanzia pale, design kama haijamtoka hadi leo. Unajua wanawake ni watu ambao watu wanadai kwamba ni viumbe dhaifu, au sio? Na mwanamke ukigundua kwamba umemkosea, lazima upate time ya kumbembeleza, kumwomba msamaha, kumwambia maneno fulani vya upendo ili asahau kile kitu ambacho uliweza kumfanyia. Ukiachilia mbali na sababu mbalimbali ambazo sasa hivi zinaonekana kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba maybe Diamond Platnumz bwana ndo aliyemkosea Tanasha. Wengine wanasema kwamba hapana bwana, ni sababu za kibiashara. Wengine wanasema kwamba mama yake Diamond sijui alifanya nini. Kwa hiyo sababu zipo nyingi sana. Kwa hiyo ukiachilia mbali na hizo sababu nyingi ambazo zinaonekana kuenea kwenye mitandao ya kijamii, lakini Tanasha Donna Oketch akipewa time na Diamond Platnumz wakakaa chini wakazungumza kwamba bwana tusameheane na vitu kama vile design kama upendo unaweza ukarudi ukaanza mwanzo, au sio? Sasa hivi watu wanadai kwamba wakimchunguza vizuri au ukimchunguza vizuri Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba hapa inaonekana Tanasha bado hajarudisha ule moyo wa upendo ambao alikuwa nao kwa Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo kwa sasa hivi vinaonekana kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba ukifuatilia ile rekodi ya Tanasha Donna Oketch kuposti vitu mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mpenzi wake ya zamani na sasa hivi ni vitu vile tofauti. Mwanzo alikuwa kila Diamond Platnumz akienda katika nchi mbalimbali kupiga show, Tanasha Donna Oketch unamkuta ameposti, kama sio kwenye Instagram yake basi anakuwa anaposti kwenye Insta story. Lakini kwa sasa hivi design kama hicho kitu hakipo. Leo Diamond Platnumz yupo Guinea Conakry ambako design kama ana show, au sio? Na mapokezi yake tumeweza kuona kwamba ni makubwa sana. Ameanza Diamond Platnumz kwa kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram mapokezi hayo, tena ameposti video tatu kabisa. Of course mapokezi ni makubwa na Watanzania wengi wameweza kubi surprised kwamba hey, kumbe Diamond Platnumz anapendwa sana nje ya nchi ukilinganisha na humu Tanzania, au sio? Ijapokuwa nyumbani ni nyumbani, tulimuona mapokezi ya Kigoma yalikuwa ni babu kubwa, ulimwengu mzima ulisimama, lakini mapokezi pia ya huko Guinea Conakry design kama inaonekana ni makubwa zaidi. Watu wanaonekana wana vibe, watu wanaonekana wana upendo wa dhati sana kwa Diamond. Sasa Diamond Platnumz alipoona hivyo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram video tatu. Tumemwona dada yake Esma Platnumz ameweza kuposti kwenye Insta story. Tukamwona Mama Dangote ameposti naye video tatu kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana nayo mapokezi ya Diamond. Unaona mama kama mama, lazima usapoti mwanao. Wanasema hapa duniani hamna kama mama. Ndio maana wanasema kwamba nani kama mama, au sio? Sasa mamake Diamond Platnumz ameamua kumsapoti mwanae kwa kuposti video tatu ambazo zinaonyesha mapokezi ambayo amepokelewa huko Guinea Conakry. Lakini kwa mpenzi wake Diamond Platnumz ambaye ni Tanasha Donna Oketch, watu wamejaribu kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram hawajakuta kitu kabisa. Yaani hamna hata dalili yoyote ile ya kuonesha kwamba Tanasha Donna Oketch ameposti angalau kumtakia hata heri au kumpa hongera kwamba kumbe unapendwa mpaka huko baba, kumbe unapendwa mpaka huko mpenzi na nini, maneno fulani hivi ya maravidavi. Lakini Tanasha Donna Oketch anasema kwamba asivi yuko kimya kabisa. Wakaenda mbali zaidi, wakaenda mpaka kwenye Insta story wakaangalia basi kwamba kama hajaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram basi maybe hata kwenye Insta story, lakini bado akakuta ni chafu. Tanasha Donna Oketch hajataka kujihusisha na kitu chochote kabisa kwenye mziki wa Diamond. Sasa watu wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz alisema anamsupport Tanasha Donna Oketch na anapenda mwanamke ambaye ni mchapakazi, ambaye anajiongeza maradufu kuhakikisha kwamba anafanya kazi ili kuweza kuingiza chochote kwenye familia. Lakini sasa mbona Tanasha Donna Oketch hamsupport Diamond? Kwa sababu unajua licha ya kwamba wewe labda una follower wadogo sana kwenye ukurasa wako wa Instagram au wewe ni msanii mdogo, lakini ile tu kushow love ni kitu kikubwa sana.
Wasanii wengi ambao nimeweza kuona wameposti kuhusiana na mapokezi, lakini Tanasha Donna Oketch yeye kwake hapana hicho kitu. Watu wanajiuliza sababu ni nini? Watu wakasema inawezekana huyu mama au inawezekana huyu dada design kama ila sila ya Diamond Platnumz kuweza kususia au performance kwenye uzinduzi wa EP yake bado ipo kichwani, bado ipo rohoni. Mwanamke akihifadhi kitu ni mnyama sana. Wanasema ogopa sana mwanamke mpole, mwanamke ambaye hajui kuongea, mwanamke ambaye mstaarabu. Wanasema huyo akisha hifadhi kitu kisasi chake aga ni kikubwa sana, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Tanasha Donna Oketch inaonekana bado ana hasira kuhusiana na mpenzi wake kumsusia uzinduzi wake wa EP. Ni maneno ambayo watu wanaonekana kuiongelea sana kwenye ukurasa wa Instagram, na mimi nikaona sio kesi, sio mbaya nikija kukuchukulia hapa alafu nikakusanua. I say story ni nyingi sana. Nyingi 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 sana kuhusiana na Diamond Platnumz kuacha kuperform kwenye huo uzinduzi wa Tanasha Donna Oketch, EP ya Tanasha Donna Oketch huko Kenya. Wengine wanasema kwamba Mama Diamond ndo sababu, wengine wanasema kwamba ni sababu za kibiashara, wengine wakasema Hamisa Mobetto ndo sababu, wengine wanatoa hadi sababu za uongo kabisa, design kama za kumchafua Diamond, kitu ambacho sio kizuri, au sio? Na nimeweza kuona pia kuna interview chombo cha habari cha Kenya kiliweza kusema kwamba Diamond Platnumz bwana alitoka Kenya ghafla kwa sababu Tanasha Donna Oketch aliweza kumfumania. Unaona design kama huo ni umbea tu ambao una trend, lakini hauna ukweli ndani yake, kwa sababu ungekuwa na ukweli basi kitu kingekuwa kimeshafahamika, au sio? Na kama Diamond Platnumz maybe kakamatwa na mchepuko, mbona ingekuwa ni story kubwa ambayo ingeenea zaidi na zaidi. Lakini yote na yote ni wapenzi. Diamond Platnumz bado yuko na Tanasha Donna kimapenzi, na hata kama sasa hivi wamenuniana na vitu kama vile, lakini wote hao bado ni wapenzi na wamebahatika kupata mtoto mmoja, sasa hivi ni mtu na mzazi mwenzake, au sio? Ya, kwa hiyo watafika mbali zaidi, licha kwamba Aunty Ezekiel anasema kwamba kama vikombe tu kwenye kabati vinagongana, sembuse watu lazima wagombane bwana, au sio? Una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea? Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini na mimi nikaja nikapita nayo. Na usisahau tena kusubscribe katika channel yetu ya 2gether Online ili uwe mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.
Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Sun of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the